Mashabiki wa klabu ya Atletico Madrid wameanzisha kampeni ya kumkataa Ronaldo katika mitandao ya kijamii, na hii nia na madhumuni ni kutaka kupinga usajili ambao unataka kufanywa na klabu yao hiyo ya Atletico Madrid ambao wamehusishwa kuwa wapo katika mazungumzo na Cristiano Ronaldo. Taarifa za awali zinasema kwamba Atletico Madrid wao wanataka kumuuza mshambuliaji Antoine Griezmann ili kupata fedha ya kumsajili Cristiano Ronaldo ambaye amebakisha mwaka mmoja tu katika mkataba wake huko Old Trafford. Uhamisho wa Mreno huyu Cristiano Ronaldo ukawa umetajwa kuwa hautogharimu fedha nyingi, lakini miamba hiyo ya Atletico Madrid katika taifa la Hispania inataka kumuuza huyu Mfaransa ili kuweka sawa bili ya mishahara katika klabu hiyo. Sasa mara baada ya kutoka kwa taarifa hizi, sasa mashabiki wa klabu hiyo ya Atletico Madrid wao wameamua kuanzisha kampeni katika mitandao ya kijamii yenye hashtag ya Contra CR7, lengo likiwa ni kuonesha hasira zao na kufikisha ujumbe kwa mabosi wa klabu hiyo. Mashabiki wao wanasisitiza katika klabu hiyo kuwa haipaswi kumsajili mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa ametengenezwa na timu ambayo ni wapinzani wao ambao ni Real Madrid. Mengi yalikuwa yakijadiliwa kuhusiana na inawezekana vipi Cristiano Ronaldo acheze katika klabu ya Real Madrid halafu tena atoke aje arejee kucheza tena katika klabu ya Atletico Madrid, wakati hizi timu zinafahamika kuwa zina upinzani mkali. Ni sawa tu na vile ambavyo pengine angekwenda kujiunga na klabu ya Barcelona, pengine hata na wao huenda wasingekubaliana na hili, ama pengine wao wangekubali, lakini kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Real Madrid wasingefurahishwa na hili. Una mtazamo gani kuhusiana na msimamo ambao wanaoonyesha mashabiki wa Atletico Madrid kumkataa wazi wazi Cristiano Ronaldo? Tupe komenti yako hapo chini.